Kesho utapata. Leo hii utakuwa mgonjwa, kesho utainuka ukiwa mzima. Usikubali matatizo ambayo unapatana nayo ya kufanya wewe kuona ni kama Mwenyezi Mungu hayupo. Usiruhusu changamoto za maisha zikuondoshe katika tamaa ya kutaka kuishi na kufanya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni moto ulao, na kwa sababu God is a consuming fire, anapojitukuza katika maisha yetu anafanya kitu kimoja, anatembea aking'oa na kuharibu vyovyote ambavyo hakupanda yeye. Kama Mungu amekusudia kwamba wewe umebarikiwa, yani yeye kazi yake, iwapo utatembea naye, iwapo utamwamini yeye, atatembea aking'oa kila kitu kinacholeta laana. He will go before you, anavyotuambia katika Isaiah 45 kwamba he will levelize the mountains for you, he will clear the ways for you. Why? Kwa sababu yeye ni moto ulao, moto ambao unanyamazisha, unaondosha. Kwa hivyo hakuna obstacle. Ni 2024, najua resolutions watu tulifanya, alafu unaangalia unasema this is a big challenge, I just don't know how I'm going to overcome. Sasa unajua hata hii biashara yangu haifanyi vizuri. I do not know who to approach. Remember the Lord anasema, talk to me about your plans. Let me know about them, and I'm going to establish you. I'm going to bless you. I want to bless the work of your hands. This is what the Lord is telling us today. Why can't we call on Christ? Mbona basi tusiamini huyu Mwenyezi Mungu? Mbona basi tusimuite huyu ambaye yuko tayari kutengeneza njia kwa ajili yetu? Mbona basi tusikimbilie huyu ambaye ametuweka katika ufalme usiotikiswa, ufalme ambao uko firm, ufalme ambao hata kama utainamishwa namna gani hauwezi ukaangamizwa. Paulo akasema tunaweza kuwa tumeangushwa, tumefinywa kutoka kila upande, lakini we are not out. So today you are not out. If you've been thinking that you are out, think again, because there's more to life than what you are thinking of. Welcome 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Wakati ambao kirasmi nataka nimwalike mgeni wangu ndani ya nyumba. Nakumbuka nimekuambia kwamba today we want to brand ourselves. Leo tunataka tutoe picha tofauti. Tunataka watu wajue sisi ni akina nani. Tunataka kujiuza, unataka kujiuza wewe ambaye unafanya kitu fulani, wewe ambaye unakusudia kufanya kitu fulani, hata labda unataka kuanzisha cereals pale, Ni nini kitafanya customers waje kwako, watambue duka lako na wasije kwa langu ama wasikuje kwa lile la huyo mwingine? Ni kwa sababu ya vile utakavyojiuza, vile ambavyo labda you going to talk to your customers and all these things tunaenda kuangazia ndani ya nyumba. Wewe na kualika kwa 22914 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV, ikiwa sasa ni saa 2:09. Kwa heshima sana niruhusu niweze kualika kakangu anaitwa Brian Nyambego. Yeye ni mwandishi. I hope nimetamka hilo jina vizuri. Yeye ni mwandishi, na kando na kuwa yeye ni mwandishi, yeye pia ni mtu ambaye anahusika sana na masuala ya kuweza kubrand na kujitambulisha, na pia yeye anashughulika sana na vijana, watu ambao wako katika umri wa kujipanua, watu ambao wako katika umri wa kujimarket, watu ambao wako katika umri wa kufanya kitu. Kwa hivyo anahakikisha kwamba hata kama ni shuleni, hata kama ni kwa college, hata kama ni kwenye vyuo, hao wote wanapata hii content ama whatever that needs to be done. So karibu sana Brian, uweze kujitambulisha kwetu tuweze kukujua, alafu mengine yafuate.
Asante. Jina langu ni Brian Nyambego. Mimi ni mwandishi, nimeandika kitabu na pia gazeti.
Yes.
Kitabu changu kinaitwa A Mindset of a Billionaire na pia gazeti langu linaitwa The Billionaire Magazine.
The Billionaire Magazine.
Yeah.
Okay.
Na pia mimi ni personal branding trainer. Nafunza watu pia like wanafunzi na pia anyone who's in the corporate.
Okay.
Nitajaribu sana kutumia Kiswahili leo.
You're doing well.
Yeah, asante sana.
Yeah.
So yeah, and mimi bado ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Cooperative University.
Okay.
Yeah, nachukua economics.
All right. So who Brian amezaliwa wapi?
Yeah.
Ametoka katika maeneo yapi na katika mazingira yapi?
Okay. Nilizaliwa Kisii like 20 years ago.
Okay. Yeah.
So okay, nilizaliwa Kisii na mimi nimesomea shule ngapi so far?
Yes.
Tatu.
Okay.
Shule ya kwanza ambayo nilienda ilikuwa si group of schools vile naweza sema, lakini tunaweza sema nimetoka kwenye background yenye ni my mother and babangu na mamangu hawakuwa like ati wako na pesa sana.
Okay. Okay.
So that's why the reason nimeandika gazeti na kitabu, kitabu changu, the reason kitabu changu kinaitwa Mindset of a Billionaire ni kwa sababu naona, you see the generation out there, the young people wanaangalia Nitafanya aje nifike kule juu, kwa sababu mimi kwetu mimi ndio firstborn.
Yes. Ukweli. Ukweli.
So na niko na siblings wengine watano ambao wananifuata. So nitafanya aje pia? Unajua wanasemaga that at the end of the day it's either wewe ndo utakuwa the light at the end of the tunnel ku make sure that siblings wako wamefika penye unataka wafike. So that's the person nimekuwa. And nikiwa high school, my mother passed away nikiwa form 3 and sister yangu alikuwa 3 months old.
Pole. Wow.
So hiyo ndo reason imenipush ku make sure that katika miaka yangu nimeweza na kupatana na members of parliament, governors, CEOs from every corner.
Yeah.
Ni juu natia bidii kwa kila kitu ambacho nakifanya. So watu wakinionaga sometimes kule nje wanadhani kwamba nimetoka kwa familia ambayo iko na pesa, si vile.
Okay.
So I think
All right. So kuna mind of a millionaire. A billionaire, in fact.
Yeah.
A billionaire mindset. So let's talk about it. Ukakaa chini ukasema mindset, nataka kuzungumzia juu ya mindset ya billionaire. When you were growing up with all maybe the challenges and looking back when you lost your mom and you had a young sibling there wa kushughulikia, what triggered that theme in you?
Nikiwa form 1, kidato cha kwanza, nilikuwa nataka kuwa a pilot, lakini nikakuja nikarealize kwamba kila mtu ana ndoto mbili kwenye maisha: una ndoto yako na ndoto ya mzazi wako.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
So kwangu,
Sasa ndoto yako ilikuwa uwe rubani.
ndoto yangu ilikuwa kuwa mwandishi. Sasa ndoto ya mzazi wangu ambao ni babangu ilikuwa mi kuwa rubani, kwa sababu hiyo ni ndoto ambayo alikuwa anataka kutimiza, lakini hakuweza kutimiza, so alikuwa anataka nimtimizie hiyo ndoto.
Okay. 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 Wewe umsaidie. I like that.
Yeah, so but nikajiambia kwamba in life you have a choice and a circumstance.
Yeah.
So sikuwa nataka nijipate kwa circumstance, nilikuwa nijipate kwa like I make my own choices.
True. Yes. Yes.
So na hiyo ndo niliamua kufanya. So what triggered kuandika hii kitabu A Mindset of a Billionaire ni kwa sababu in the next 10 years nataka ku make sure that nimesaidia over 10 million people across the globe, si Kenya peke yake, si Kisii peke yake.
Yes.
Nitaanza na Kisii, niende ni Kenya pia. So far last year nili make sure nime impact more than 100,000 kids across Kenya, kwa kuwafunza ambavyo watakuwa na like ukimaliza shule utafanya nini huko nje, kwa sababu unaona tuko na 844 system.
Yes. Yes. Ukweli.
Utamaliza darasa la nane, umalize kidato cha nne, umalize chuo kikuu, upate kazi, ni sawa.
Yes.
Lakini sasa ukifikiria from a wider perspective, useme nataka kumake sure nimesaidia watoto wengine 10,000 kule nje, utafanyaje? So ndo sababu nilifikiria kuandika hicho kitabu Mindset of a Billionaire, juu nataka kumake sure that in the next 10 years nimesaidia more than 10 million out people kumake sure wameandika vitabu, wengine wamesaidia familia zao. So yeah, hiyo ndo ili trigger the whole topic.
So tunataka kuchambua ama tuchomoe kitu kidogo kutoka katika kile kitabu. We may not have it, we may not know about it. Yes. But kidogo tu, what is a mindset of a billionaire? What is that mind supposed to look like? What are we supposed to do? How different are we supposed to be living?
Yeah.
You know, yeah.
So a mindset of a billionaire is more of a journey of a dreamer.
Okay.
Inaongelea vile ambavyo kama uko na ndoto utawezaje kufika kule.
Okay.
So kuna chapter huko kwenye hicho kitabu inaitwa The P's and the C's. The P's ni persistence na patience.
Okay.
The C's ni commitment na consistency.
Okay.
So kwa chochote ambacho unafanya, kama wewe ni mtu ambaye una ndoto, unataka ku make sure that umekuwa rubani, umekuwa an author, umekuwa mwandishi kule nje, at the end of the day lazima ukuwe na consistency, ukuwe unafanya hicho kitu kila siku, ukuwe unaandika articles kila siku.
Yes. Okay.
Lazima pia ukuwe na commitment, ukuwe committed, useme leo nitaandika chapter 2, kesho nitaandika moja.
Okay.
At the end of the day hizo articles ambazo umekuwa ukiandika kila siku zitakuwa kitabu.
Okay.
Persistence na patience ni kwamba unajua kuna God speed.
Ukweli.
Yeah, kuna God speed.
Ukweli.
So God speed inatokea wapi? Unapata kwamba unataka tuseme in the next one week huku umemaliza kuandika hicho kitabu, of which haiwezekani.
Yes. Yes.
Kwa kila kitu ambacho unachokifanya lazima ukuwe na God's aspect kwa hicho kitu. So I think that's part of the book and there's other topics as well.
Okay. 22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV, niko na Brian and today we are branding ourselves. So kuna wewe ni mwanarika.
Na kuna wanarika wengi pale nje ambao wanataka kufanya kitu.
Yeah.
They want to do something, lakini hawajui watajitambulishaje kwa jamii, ama watajianzishaje, ama watu watajuaje kwamba Selena anataka kufanya kitu fulani.
Yeah.
So let's go down to foundation kidogo.
Okay.
When we talk of personal branding, what are we talking about?
Personal branding, number one ni kujijua.
Okay.
It's more of kutengeneza identity, watu wanajua wewe ni nani. Kule nje watu wakiambiwa Brian Nyambego, kuna mtu anajua kwamba mimi ni personal branding trainer, nimeandika kitabu na nimeandika pia gazeti. Ndio watu wanijue hivyo pia at my age lazima nikuwe niko sawa kwenye communication.
Yes. Okay.
Lakini from a point of personal branding, ni more of mtu akiingia kwenye page yako ya Facebook ataona nini, mtu akiingia kwenye page yako ya Instagram ataona nini, kwa sababu unaona generation yetu sahii tunaangalia, it's more of tuko online sana.
Yes. Yes.
So lazima ulete product yako online.
Yes.
Kama wewe ni speaker umeenda kuongea mahali leo, did you carry, ulibeba media team yako? Ndo sababu tuone leo nilikuwa Mwangaza TV, kwa yeah, this is what I did, nilifanya hiki.
This is what I did. Yes.
So unapata ya kwamba lazima ujimarket.
Yes.
That's part of personal branding. Yeah, na pia hiyo itakupeleka mbali sana. Huwezi jua nani anaangalia kitu ambacho unachokifanya. 5 days ago, siku 5 zilizopita, there is a CEO alini text kwenye Facebook.
Yes.
Akaniambia, "Brian, nimekuwa nikiona kile ambacho unafanya na ningetaka tufanye event pamoja."
Okay.
So kama singekuwa na post angekiona na like sijawahi muona like akilike post zangu, but at the end of the day ali reach out na akaniambia, "Nimeona kile ambacho unafanya na ningetaka tufanye event pamoja, tulete watu probably from campuses and high schools, tuwalete pamoja, tuwafunze the same thing, entrepreneurship, na tuwapee scholarships."
Hangekiona. Ukweli. Okay.
So ndo sababu nasema personal branding ni ya maana sana. Yeah.
Na kuna yule ambaye anasema kwamba sasa unajua, labda mimi siko mtandaoni ama sina a big following online. How is this person supposed to pick up?
Number one ni ku make sure that I have like niko na vitu vitatu ambazo nilianza navyo. Cha kwanza ni kutafuta marafiki watatu ambao wako ready unajua tukianza kutoka kwa foundation hakukuangi kuzuri.
Yes.
Hata nyumba ikianza kujengwa, tuseme nyumba hii ikianza kujengwa haikukuwa vile like haikuwa inapendeza kama sasa hivi.
Ukweli.
So wakati ilianza mafundi walikuwa wanaenda nyumbani usiku wamechoka, lakini sasa hivi unaona tumekaa kwenye ofisi mzuri tunaongea, lakini ikianza haikuwa hivi.
Ukweli. True. True. True.
So the same thing, wakati uko na ndoto na unataka kuanza, tafuta watu watatu ama wanne ambao wanakuaminia, wanasema, "Najua leo una pesa, lakini after 2 years najua utakuwa na pesa, so utakuwa unanisaidia."
Yes.
So watu ambao wako ready kulia na wewe na wako ready kukuinua.
Okay. Okay.
So at the end of the day, hawa watu watakuitisha pesa, watasema tunataka kukubrand, kukutengeneza.
Okay.
Probably uko na rafiki ambaye ako na kamera, atakubrand, atakuwa na kupiga picha na nakwambia, "Sitakuitisha pesa sasa hivi, but miaka 3 kutoka sasa najua utakuwa umefika mahali." So the other thing is ku make sure that hiyo consistency iko. Si lazima ukuwe na following. Following itatokea mtu akiona ile value ambayo unapeana.
Okay.
Juu hata mimi siwezi sema ya kwamba kuna place nataka kufika, so siwezi sema leo nataka kupata 100,000 followers na niwapate hivyo.
Okay. Yes.
Lazima watu waone ile consistency yenye nina put in, lazima watu waone ile kazi ambayo ninafanya, ile bidii ninafanya.
Yes.
So I think inafaa kuanza kutoka hapo. Leo post tu picha moja, kesho post ingine, niwaambie watu hata ikipata hiyo like moja ni ya maana sana.
Okay.
Kesho ikipata like mbili ni ya maana. So hauwezi jua pia nani anaangalia.
Okay. Yes.
So
Kuna wale wanaangalia na hata hawarespond.
yeah.
Alright, lakini wameona.
Yeah.
So changamoto zipi ambazo someone is probably able to face? Kwa sababu kama kuna eneo ambalo watu wengi huogopa ni changamoto.
Yeah.
Mtu anapofikiria kuanzisha kitu anasema na iwapo hiki hakitaenda sawa, iwapo hili na lile litatokea. Ama wakati mwingine huwa tujiandae, alafu inapotokea basi inatupiga, tunarudi nyuma.
Naam. Naam.
So changamoto zipi ambazo watu hupatana nazo when wanang'ang'ana kujitambulisha kwa mataifa?
Changamoto ya kwanza ni kukuwa mdogo kama mimi katika miaka yangu. Kuna yule mtu ambayo ni CEO mahali na akiniona anasema, "Hapana, we bado mchanga.
Yes.
Kuna kile ambacho hujui, hauna experience." That's why naambiaga watu ya kwamba when you have a big dream, age is just a number.
Okay.
So from a point of the challenges ni kuwa Kuna wale ambao watakuaminia, lakini usiangalie wale ambao watakuaminia. You see, in the world tuko na 7 billion people.
Okay.
So your market should only be 0.01%.
0.01%. Wow, a small fraction.
Of which A small fraction.
Yeah.
Na hiyo 0.01% inaleta around I think 7 million people.
Yes.
And those 7 million people can make you, wanaweza kufanya ufike mbali sana, a difference kubwa sana.
Make a difference.
Usifocus kwa hiyo namba kubwa, ile tu kidogo wale ambao wanakuaminia. Yeah.
All right. Na umesema kwamba umekuwa ukitrain watoto, umekuwa ukienda vyuoni, una train.
Naam.
When you're on these missions, let's talk about what you do.
Okay. Nikienda kwenye, okay, tuseme kama sasa hivi nikishamaliza media tour ambayo nafanya for the next 5 days, nitaanza high school tour.
Yes. Yes. Okay.
So the high school tour huwa naenda huko kufunza wale ambao wako high school on personal branding na communication, strategic communication.
Okay.
Reason being ni unapata tukiwa high school huwa tunaambiwa maliza shule, enda chuo kikuu, ukimaliza chuo kikuu pata kazi, ni mzuri, naam, lakini sasa usipofunza mtu ya kwamba ukiingia chuo kikuu unaweza tafuta probably an opportunity out there, na hiyo opportunity ndo uipate lazima ukuwe uko na communication skills mzuri.
Unawasiliana vizuri.
Yeah. Unapata ya kwamba hatufunzwi mambo kama hayo tukiwa high school. Tukiwa high school tunafunzwa maths, biology, chemistry, physics, that's all.
Okay. Physics.
Like hata English, hata kama tunafunzwa communication skills, kuna vile tunafaa kufunzwa ukiwa kwa corporate unajihandle aje.
Yes.
So that's hiyo ndo kitu ambayo tunapeleka kwenye high schools. Unapata kwamba mtu akimaliza high school ako aware.
Yes.
Tuna make ile awareness kwamba ukimaliza kuna opportunities pale nje, lakini utajiexpress aje. So it's like ni a new topic tuna introduce, lakini najua ya kwamba itasaidia watoto wengi. Kama this year tuko na plan ya kuimpact more than watoto 100,000 across Kenya in different counties.
Yes.
Yeah, and I believe that tutafika huko.
Okay.
Yeah, it's God's speed.
All right. What do you think the government could do
Okay.
to help nurture vijana, hata si vijana, to help nurture the citizens into branding themselves?
Aha, number one, I think tunafaa tuanze kutoka kwenye foundation, which is in school.
Okay.
Na tukianza kutoka shule, unajua kwamba wanasemaga you can't teach an old dog new tricks.
Exactly. Yes.
So inaanza kutoka hiyo point yenye tukiwa kule kwenye probably kidato cha nne, ama tukiwa kwenye kidato cha kwanza, ama tukiwa tuseme darasa la kwanza, tukipanda hivyo polepole, tunafaa kuwa tunafunzwa vile ambavyo tunafaa kujihandle.
Yes. Yes.
Ukiwa darasa la kwanza unaweza funzwa, unaona kuna vile ambavyo hata mimi nikiwa kwa corporate kuna vile nafaa kusimama, kuna vile nafaa kusmile, unaona kuna vile unafaa kuongea.
Okay.
Inaanza polepole, unaona kuna rule ambayo huwa nafunza watu ya kwamba there is the first 10 meters, 10 seconds and the first 10 words. The first 10 meters mtu ataona vile ambavyo unatembea.
Okay. Okay. 10 meters.
Ukitembea kimalamala mtu anajua.
Hapo kidogo ameangalia labda kuna confidence, all right.
So kutoka darasa la kwanza tuseme mpaka darasa la tano sita tunafaa kufunzwa unasimama aje, unafaa kutembea aje.
Okay.
Ukifika tuseme darasa la nane,
The 10 seconds. Let's just talk about the 10 seconds.
the 10 meters now.
Yeah, okay, the 10 meters, okay.
And then now the 10 seconds, ukifika darasa la nane unafaa kufunzwa vile ambavyo unajua, the first 10 seconds, tuseme kama vile tulipatana na wewe, you smiled, ulismile, ukasema habari.
Yes. Oh, I did. I did.
So from that point nilijua naweza ongea na wewe, naweza kuwa free, tunaweza have a conversation.
All right. Okay. Okay.
And then the first 10 words, hapo sasa tunafaa kufunzwa kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, kwa sababu unajua the first 10 words huwa zina depend vile ambavyo conversation yetu itaenda.
Okay.
So nisipojiexpress vizuri, hiyo conversation haiendi mahali.
Okay.
But nikijiexpress vizuri najua kwamba kutoka hapo kuna either an opportunity ama kuna vile ambavyo utanisaidia kule mbele. Yeah.
Wow, kuna swali hapa ambalo limenifurahisha sana. Anasema, Sele, thank you so much, salimia mgeni, and bila shaka umesalimika, I hope.
Yeah, thank you. Yeah.
Anasema, let's talk about presentation skills wakati nataka kwenda interview, because niko na interview and I've been going for so many, but every time hata hakunanga ile
Yeah.
Let's talk about this because every time mtu akisikia kwamba hey, niko na interview, imagine ati Cele ako na interview, tuseme nimekuwa nikitafuta kazi, Mwangaza imeniita sasa, alafu naingia panel ndio hiyo. How do we carry ourselves? Briefly.
Okay.
Yes.
Number one, it's all starts from the foundation, na najua kwamba ni communication at all.
Yeah. All right.
Like communication ya maana sana.
All right.
Na pia part of presentation skills tunaanza na pia unavyovaa ya maana sana.
All right. Okay. Okay.
Unajua sometimes tunasemaga ya kwamba before they hear you they must first see you.
See you too.
So mtu akikuona ambavyo umevaa atasema ya kwamba okay, huyu naweza have a conversation naye.
Okay.
Then number two, lazima ukuwe na communication skills na ukuwe ready. Unajua kuna difference ya convincing na persuasion, so unafaa ujue difference ya hizo mbili.
Okay.
Convincing,
What am I supposed to do? Am I supposed to convince or to persuade in an interview?
yeah, okay, in an interview
Yes.
you have to have both of them. Lazima ukuwe na zote mbili.
Okay. Okay.
Kuna maswali ambayo utaulizwa lazima utumie convincing, kuna maswali ambayo utaulizwa lazima utumie persuasion.
Okay.
Yani the same thing, kuna tukiangalia kwenye probably kuna ni the same thing, kuna alpha male, kuna alpha female, kuna sigma male na kuna sigma female.
Yes. Okay. Yes.
So kila mmoja wao anajua vile ambavyo anafaa kujibeba, let's say carrying ourselves.
All right. Yes.
So I think inaanza kutoka hapo, hiyo ndo foundation ya growing all the way up.
Okay. All right. Dress code. So uko na lengo mwaka wa 2024, umesema kwamba ungependa ama unatarajia kukutana na zaidi ya 100,000, if I didn't get you wrong. Yeah, zaidi ya 100,000. What are the strategies for this? How do you get to these schools?
Okay.
Yeah.
Number one, after the media tour yenye inaisha in the next 5-6 days, na tukishamaliza tunaanza kwenda high schools sasa.
Yeah. Yes. Okay.
High schools so far.
How do you identify these high schools?
Aha, number one, siwezi enda kwenye tuseme shule, unajua kwa lugha ya Sheng wanasema shule za kibabi.
Okay. Okay.
There is that. And then now naangalia both ways.
Okay.
Kuna mtu ambaye ako kwenye shule probably hapa Roysambu, ni shule yenye ni day school, tutampata aje?
Ukweli.
So chenye tunafanya ni kutafuta partners, tunawaleta on board. Kuna shule ambayo itatulipa kwenda kuongelesha students. So what we do, tunatafuta partners, wanatusaidia, wanatupatia probably pesa ya accommodation, pesa ya fuel, and then now tunaenda huko nje ku make sure whoever we get, ikiwa ako day school, ikiwa ako primary school, tutawa impact. Then at the end of the day, ni value tunapeana.
Okay.
So there is no human being atakataa value. Naona? So that's what we're trying to do. And the way tuna identify high schools ni huwa tuna roll out a program, and if someone wants to register, they can reach out on our Facebook page, and then yeah, they can invite us to their school.
Okay. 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 All right.
Na pia tuko na master classes.
Okay.
Kama this month on 27th na host masterclass Clarion Hotel, itakuwa ya kufunza watu personal branding pia. It's a free masterclass.
Okay. Yes.
Ni ku make sure that unaona, kuna mtu mwenye ako campus, ako chuo kikuu, ana pesa ya kukuja kwenye event, tutafanya nini?
Ukweli.
Hatuwezi mwacha nje tu hivyo. So what we do is tunatafuta partners, wana sponsor the event, then we make it free, ndo kila mtu akuje.
Ni ukweli. Yes. Okay.
So that's how we plan. And also campus tour, tuna organize a campus tour ya kwenda across vyuo vikuu all across Kenya, ku make sure tume impact young people on entrepreneurship, personal branding and also communication skills pia.
Yes. Yes. Okay.
So that's why we're equipping, like we'll be bringing like CEOs, we'll be bringing young people wakuje kuongelesha.
Yes.
Unajua ndio mtu probably mwenye ako chuo kikuu aweze kukuamini, lazima aangalie miaka yako, aangalie yeah, aone fruits pia.
Naone fruits pia. Yes.
So aone unajuana na nani ama nani anakujua, unaona?
Aha. Okay.
So mtu akijua, unajua, okay, nilikuja kuna kitu nilisoma jana mahali na ilikuwa inasema ya kwamba it's not about who you know, it's about who knows you. It's not about utapigia nani simu, it's about nani anakupigia simu.
All right. Nani atanipigia?
Yeah.
I like that. Wow. So your final remarks, even as we wrap our show, and then you're also going to give us your contacts so that mtu ambaye anahitaji, mtu ambaye angependa uende maybe mtembee katika chuo chao ama shule, anaweza reach out.
Okay. Okay, sure. Yeah. Okay.
Yeah.
My final remark ni kuambia watu ya kwamba I'll use a quote.
Okay.
There's a wise man who said, "Don't ask yourself what the world needs. Ask yourself what makes you come alive, then go do that, because what the world needs are people who have come alive."
Hiyo quote inasema kwamba ni kama mimi sasa nilipokuwa mchanga nilikuwa na ndoto mbili, yangu na ya mzazi wangu.
Okay. Na ya mzazi.
Sasa mimi nilifuata ndoto yangu, sikufuata ndoto ya mzazi.
Yes. Yes.
Nilimwambia mzazi kwamba haina haja nikuwe naamka kila siku nikienda kufanya kile kitu ambacho sikuchagua, kwa sababu nitakuwa na hasira, nitakuwa nasema mbona hata nilikichagua hiki.
Yes.
But at the end of the day nikifanya kitu ambacho nakipenda nitakuwa naamka kila siku nikiwa na furaha.
With passion.
I'll be doing it with passion.
Yes.
That's why unaweza niamsha saa 6 usiku na uniambie tunaenda hii shule kuongea, and I'm okay.
And you okay? Yeah.
Nitaamka, nitavaa na tutaenda.
Yeah.
So that's my final remark. Nakwambia pia watu ambao wako chuo kikuu, uko chuo kikuu na uko na idea, just go all out.
Yes.
Usifikirie about what if. The ifs zitakuwa mingi sana. So go all out.
All right. They will discourage.
They will discourage you. So starting is the hardest point, but lazima tu uanze.
Okay. I like that.
Yeah.
So we want to reach out to you. How do we get?
On Facebook, Instagram, LinkedIn, everywhere. Ni Brian Nyambego.
Unatumia hilo jina tu. All right.
Everywhere, all across.
Asante sana. Thank you so much for coming.
Asante.
May the Lord bless you.
Thank you.
And do you well, and thank you so much for your media team also.
Thank you.
Asanteni sana kwa kukam. God bless.
Yeah, sure.
Na wewe mtazamaji, kipindi chetu kinaendelea, lakini lazima niweze kuruhusu mgeni wangu aondoke aende ashughulike, kwa sababu taifa linasubiri kujengwa.
Sure.
22914 na pia kwa Facebook page yetu Mwangaza TV. Sasa nataka tuweze kuvuka tuende madukani, tambue wadhamini wetu, and then we shall be back. Usiende mbali.